Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, wasanii naona wanakimbia nchi yao bwana.
Naona karibia wote sasa wanataka kuisha nchini.
Eh?
Karibia wote wanataka kuisha sasa leo wasanii ambao tunawaaminia kwamba hao ndio wasanii wetu wakubwa wanazidi kupungua nchini.
Eh. Eh. Hivi Alikiba kasharudi? Ah, kasharudi eh?
Alikiba yeye yupo, Alikiba yeye yupo. Yaani yeye sharudi ni kitambo kabla hata mwezi Ramadhani.
Kasharudi kutoka Nigeria sawa kabisa zamani sana. Kwani hizi albamu zao hizi kwa hiyo sio wanamalizia huko nchini kwao?
Inaonekana kuna wasanii watakiwa wafanye nao kazi wako sehemu tofauti tofauti.
Okay.
Kuna wengine kwa mfano wakina Mondi, labda kuna wasanii nimeona kama mfano leo nimeona clip ambayo Diamond yupo na ni msanii fulani hivi wa South kule.
Okay. Mm. Mm.
Wapo naimba imba, inaonekana labda na yeye alikuwa kwenye project akamwambia siwezi nikaja huenda au asema mimi nitakuja niweke kambi huko tuje tuliunge moja kwa moja.
Mm.
Unaona, kwa hiyo wameamua kukimbilia kule wakina Nandy, tunaona kule wakina Young nani, Young Lunya.
Yanunya.
Na tunamuona Dogo Janja, tunaona Darasa, wengi wako kule, wako South Africa. Kwa hiyo wasanii wote wameamua kukimbia kwanza kujitoa Tanzania ile wakafanya kazi.
Harmonize kwa kakwea pipa bwana kuelekea yeye Nigeria.
Kule si kwao.
Na anasema naenda kuandaa albamu.
Yes, kule nyumbani.
Ah, kwa mamake.
Nigeria. Kule kwa mamake, kwa kina Burna Boy washikaji. Kwa wameenda kule na kumalizia albamu yake ambayo inatoka mwezi wa sema Juni, kitu kama vile albamu yake itatoka.
Yeah, of course.
Kwa mwezi wa 6 albamu yake itatoka. Kwa hiyo kaenda naye kule kumalizia albamu yake, lakini kama vile nakumbuka alisema kwamba albamu imeshakamilika kila kitu.
Labda kuna video labda.
Kuna baadhi ya vitu labda. Okay. Kwa hiyo na yeye amebidi naye atembee, atoke nje ya nchi naye akamalizia albamu yake.
Ni bibi atembee. Kwa hiyo Young Lunya yuko kule albamu.
Naye albamu yake, albamu.
Diamond albamu.
Hatujajua Nandy si ni nini
Nandy sijui ni nini ya.
au EP.
Na li Darasa sijui ni nini kwa sababu yes kuna album tayari.
Darasa si nini? Yeah, imeshatoka ile the self
Nani labda naye nani anataka kuandaa tena albamu nyingine Darasa.
Dogo Janja. Darasa huenda pia kwa wasanii wengi sasa hivi nahisi issue ya albamu imekuwa issue kubwa sana. Unajua zamani kwa mambo ya albamu imekuwa watoi, walikuwa na wachache sana ambao walikuwa wanatoa wanafanya albamu, yani kwa ni wachache sana.
Mm.
Lakini sasa hivi naona kama imekuwa issue kubwa sana, msanii bila albamu anaonekana bado mdogo. Naona pia nanili huyu nani huyu Lava Lava pia naye katangaza albamu anatoa kwa baada ya Mbosso anafuata yeye, kwa Diamond anaweza kawa mwisho kutoa albamu. Unaona, kwa hiyo wasema sasa hivi baada ya hii hapa Definition of Love ya Mbosso inayofuata albamu ni ya Lava Lava.
Mm.
Kwa Lava Lava akishatoa albamu mwaka huu, yani sasa hivi muda sio mrefu, na kwamba muda sio mrefu imeshakamilika inatoka.
Mm. Mm.
Kwa baada ya hapo itatoka ya Simba. Kwamba sasa ndo wanafunga sasa mwaka, kwamba tunafunga mwaka na Simba.
Bwana Kalima Story hapa akaja akapost hapa video ambayo inamuonesha kina Chibaba, kina Ibra, kina Harmonize wote wakiwa wanaelekea airport.
Kati Boy.
Na nadhani kuna wengine pia mwasindikizaji.
Kuna wengine tu wabeba mabegi.
Labda Chibaba labda anaweza akaenda wakasindikiza.
Hao kasindikiza sure.
Bwana Kalima Story akaja akaandika kwamba huyo Harmonize anakwea zake pipa na timu yake kwenda zake Nigeria kuandaa album. Anasema ila Makonde huyu anatupa raha sana. Huu ushindani ndo tunaotaka kwenye mziki. Tuone nani atatoa album kali huko South. Vipi jamani, kunaendeleaje?
Mambo yanaendaje?
Huko South kunaendeleaje?
Ya kweli kaandika kitu cha maana sana kwamba sasa hivi hiki ndio wanachokitaka sasa hivi, watu washindane kwenye vitu vya maana vya muziki. Kwa sababu kwa mfano Diamond anakuja kupata taarifa kwamba Harmonize na yeye kaenda kuandaa albamu.
Mm.
Kwa hiyo kama kuna mapungufu fulani inabidi aongeze nyama nyama, sema hapa hivi naweza nikachekwa, inabidi nifanye kitu ambacho ni kikali zaidi.
Mm. Mara papo album ya Harmonize inaingia Grammy.
Alafu Harmonize naye sasa hivi inabidi anadunda, anakuwa anasema ina wewe lazima hapo kidogo uchekwe.
Alafu Diamond anadunda. Kwani hatari?
Nasema mimi kijana wangu ananikalisha. Kwa hiyo kisha Harmonize naye pia hata kama alikuwa ameshakamilisha, unajua kama hata kama alikuwa ameshakamilisha, ukisikia kwamba kuna wanyama wanaandaa albamu, na unasema hapo kuna hatari ya albamu yangu ikabuma.
Hilo ukisikia mtu mwingine anaandaa na kwea pipa.
Inabidi nikwe na mimi nikaandaa hata ngoma 5 mpya. Zingine tena hapo nikatengeneza zingine ambazo nikiziweka na kwenye yale magoma mengine zitaenda mbali zaidi, unaona. Kwa hiyo mtu anakuwa anafanya muziki ndio unataka ushindani kwamba albamu yangu target yangu nataka ifike sehemu fulani. Albamu yangu nataka ifike sehemu fulani. Kwa hiyo mambo ndo kidogo tunasema ndo ushindani mzuri wa kimuziki.
Kweli.
Alikiba naye albamu.
Comment za watu hapa ni nyingi sana. Alafu Alikiba sasa kwamba tumkumbushe Baada ya pilikapilika za Harmonize zikiisha, ili wao waweze kutoa Albamu mbili na EP zao mbili.
Wachia albamu. Albamu. Naona mambo yameshaisha.
E bwana, tuwakumbushe tu kwamba timu Alikiba, Harmonize sasa hivi upepo wake umeshaisha.
Yale makesikesi nini?
Yale manali matashtiti ya Kajala na Harmonize yameshaisha.
Okay.
Kwa sasa hivi endeleeni kutoa.
Wacheni magoma.
Wacheni kama ni EP, kama ni album hii, watu tuendelee kula burudani.
Yeah. Kabisa.
Huyu mwingine huyu hapa, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba sasa hichi baba anaenda kufanya nini tena huko jamani?
Si msanii mkubwa na yeye
Huyu hapa akasema ameenda kupiga vigeregere tena.
watu wana mambo jamani. Yule msanii mkubwa yule anatoa hata ushauri kwamba sasa hapo weka hivi.
Ndio sasa kwamba ameenda kujifunza uchawi kwa sababu kwamba kwa kweli napata muhaho, sijui anaenda kufanya nini huko.
Kwa hiyo hawamuelewi kabisa.
Wanamshangaa hichi baba.
Na yeye kaenda kufanya kafuata nini?
Hichi baba labda anamsindikiza tu mkubwa wake.
Hilo sasa unajua ni ile nakwambia yule ni Konde Gang. Matakadi ni dogo lake.
Eti amsindikiza mkubwa wake, amsindikiza mdogo wake.
Ana ushauri kwenye muziki. Unajua yule ni mkongwe. Anaweza kumshauri kwa nini hapo usifanye na mtu fulani, hapo kwa nini usifanye na mtu fulani, kwa nini hapo usifanye na hivi na hivi, kwa ili ngoma yako iweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo maana yake wameenda kufanya kazi.
Yeah. Huyu mwingine anasema kwamba wanaiga ndio, lakini leo haijafika level ya WCB zaidi ya Sara na kujazana pale kama kikundi cha wahuni. Anasema wanaiga ndio, lakini mpaka leo haijafika level ya WCB.
Kwa maana yake okay. Kuna mtu mmoja nimeona ana comment anasema kwamba nimeona comment kwa mtu fulani wameipost anasema kwamba Harmonize kuna, yani wanasema kuna Harmonize wanamshindanisha na nani? Na Diamond, lakini akawakumbusha, mnakumbuka kipindi kile cha marehemu Kanumba mlianza kumshindanisha na Lei wakati Kanumba alikuwa ni yuko juu sana kuliko Lei Kigosi, na mkawa mnasema kwamba Lei ni mara wengine wanasema Lei ni hatari, kumbe hamkujua kwamba Lei alikuwa anatembea upepo wa Kanumba. Kanumba baada ya kutoka yuko wapi Lei sasa hivi? Kwa one day Diamond atatoka, mtajua Harmonize ni nani sasa. Unaona kwenye game anaweza kapotea. Nikasema point kama inakuja hivi nakataa, nikasema ngoja niwaachie wapinzani.
Wanasema kwamba hivi Kalima Story, siku ukifunguliwa kesi ya kuchafua brand ya WCB na wewe utasema umeonewa kama Mwijaku. Ati mambo ya brand haya yameshakuwa ni shida.
Unajua brand yangu.
Mwingine sasa kwamba Mwijaku alifunguliwa kesi kumbe. Akaja akasema kwamba anasema kwamba mbona kwa kina Bongo Trending huwa hawakomenti hivi jamani? Kwa sababu kwamba kweli huyu Kalima Story kama ataambiwa asimposti Diamond atakosa cha kuposti akia nani? Kwa sababu kwamba wanaiga kila siku wanafeli padogo sana. Kwa sababu kwamba huu sio ushindani bali ni kukosa ubunifu. Amekuwa ndege anayesubiri kwamba amekuwa ndege anayesubiri kulishwa kila kitu hadi aige kutoka kwa Diamond. Da. Huyu mwingine akasema kwamba kwani ratiba ya albamu imeanza baada ya Diamond kwenda South Africa au? Huyu mwingine anasema kwamba Diamond mwenyewe amemuiga Kiba baada ya Kiba kwenda kuweka kambi NIGERIA.
Watu wana mambo, wanakumbusha matukio.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.